Kifungo changu, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye hilo shimo, niachiliwe, nitoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, natoka, natoka, natoka kwa damu ya Yesu. Amen. Nasema nimewatoa kwa damu ya agano. Sasa huyu anayesema hivi hata Yesu hajazaliwa. Wala ni nabii Zekaria. Anaona ya kwamba kupitia damu ya Yesu naweza kuwatoa. Anaona kilichotamkwa kwenye Isaya 61. Anasema okay, kama Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yesu, maana yake ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu ukitumia damu yake, hakuna kitu ambacho kitakachoendelea kuwazuia hao watu kwenye hayo mashimo. Hakuna kitu ambacho kitakachoendelea kuwashikilia kwenye hayo mapango. Hakuna kitu ambacho kitakachosababisha waendelee kuteseka, waendelee kuwa na kiu, waendelee kuwa na huzuni, waendelee kuwa na dhiki, waendelee kuwa na tabu. Hakuna. Mimi nawatoa. Akasema nimewatoa. Soma vizuri, amesema nimefanyaje? Hebu nisomee, labda yule ni mwinjilisti kasoma. Hebu soma wewe baba. 9 Zekaria. Hebu soma.
Na kwa habari zako wewe, sababu ya damu ya agano.
Mama yangu vipi? Kuna shida gani? Hey. Twende.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji.
lisilo na maji.
Angalia huyu basi, weka, angalia huyu Zekaria, angalia anasema, anatamka, anasema ninajua liko agano katika damu yako. Kama ulifanya kule kwa Wamisri, wao kwenda, ila damu ilipoachiliwa walifunguliwa, walitoka. Hata leo naweza kutumia hiyo damu nikawatoa kwa imani. Kwa imani nikawatoa, na hakuna hata mmoja atakayeendelea kushikiliwa, nitawatoa. Akasema ni kwa imani nimewatoa, akawatoa. Kama Zekaria alifanya, Yesu hajafa msalabani, wala hatujaona damu yake ikivunja miamba, lakini aliwatoa. Wewe fikiria kwenye haya mashimo kulikuwa na kizuizi kiwango gani, na walikuwa na mateso kiasi gani, mpaka Zekaria afike mahali pa kusema no, hawa kuna sababu ya kuwatoa. Alafu yeye amewaona kwenye ulimwengu wa roho, hajaenda fizikali hivi akawakuta, yuko kwenye maombi akawaona, akasema naachilia damu ya Yesu kwenye hayo mashimo, watoke, waachiliwe. Hawa watu ni watu wako, lakini adui amewafunga. Adui amefunga mambo yao, adui amefunga vitu vyao, adui amewanyang'anya na ameviweka kwenye mapango, ameviweka kwenye mashimo, na kule kuna kiu, wao wana kiu navyo hawawezi kuvitumia, na watoa, akawatoa. Hata wewe jiandae kutoka. Tumesema wiki hii aise ni mtiti mtiti. Mwambie jirani yako ni mtiti mtiti. Mwambie ni mtiti mtiti. Haijawahi tokea. Sikiliza, hii ngarambe ya wiki hii ni zoazoa. Hii ni nini? Yaani tunazoa mpaka visivyozoeleka. Yaani tunachukua vyote. Sikiliza, wana wa Israeli, utaona ya kwamba wakati ambapo wametoka, Mungu anawaambia kabla hamjaondoka, ile sura ya 11, anasema nikishaachilia hilo pigo, kila mtu naende kwa jirani yake akatake vyombo. Akatake nini? Na kama ana ng'ombe mwambie akupe. Kama ana nguruwe mwambie alete. Maanake hizo walichukua kwenu, sio vya kwao, walichukua kwenu. Hizo dhahabu wanazoringia sio za kwao, ni za kwenu. Nendeni mkachukue. Hizo viatu wanavyovaa, kuja na mimi una mokasi inang'aa kama ya kwako au ya mchungaji, ya mchungaji Mkwama. Alafu unaambia wewe mchungaji, leti hii ni ya kwako, toa. Fanya haraka. Na yeye mzee. Alafu umevaa kama una suti kama ile ambayo nilikuwa nimevaa jana. Unakuta labda ndio umeivaa.
Mara moja umevaa suti kama baba, ambia mzee lete, fanya haraka. Fanya haraka lete. Yeye anatoa, yaani mzee aulizi ya nini? Yeye anatoa. Sasa na wiki hii wataachia. Watatoa. Mungu anawaambia nitakapoachilia pa wewe nenda. Wewe fanyaje? Taka. Dai, waambie nipe. Unajua mtu anakuambia nataka, sio kwamba anakuambia nipe, naomba, anakuambia nataka. Hii hapa nataka. Ni ya kwangu. Wewe, hii simu ni ya kwangu katibu. Nataka. Wewe haijalishi ulinunua shilingi ngapi, lakini naitaka hii. Kama wao waliochukua bila taarifa, na sisi tutakapokuja tunakuja bila taarifa, hivyo hivyo tunataka. Haleluya. Zekaria anasema nimewatoa. Kwa hiyo kazi yake ni kututoa kwenye vifungo, na hatutoki tu sisi. Hatutoki tu sisi. Sikiliza, hata Musa alipokuwa anaenda kwa Farao alisema tutakwenda sisi na ng'ombe zetu na kondoo. Anasema utatupa na sadaka mikononi mwetu. Ng'ombe na mbuzi na kondoo mtatupa. Sio kwamba ni zile za kwao, nyie mtatupa. Angalia, yule hakujua kwa nini alisema vile, na wakati ulipofika waliwapa. Asema hivyo itategemea Mungu atakavyotuagiza ndivyo tutakavyotoa. Sikiliza, tunataka kanisa lifike mahali, yani lisilie shida kwamba mchungaji hana sukari nyumbani kwake, sio neno, kwamba mwinjilisti hana kitu, sio neno. Manake ziko sadaka mpaka za kutosha. Leo kanisani tukija, hata leo tukitangaza sadaka hapa, ukija kwenye kikapu cha sadaka unakuta 10,000, unakuta 5,000, wengine hawajatoa. Tunataka ukija kwenye sadaka unakutana na sadaka. Kwa nini? Kwa sababu vitu watu wanapotoka wanatoka na vitu vyao. Kwa hiyo Zekaria alisema nimewatoa. Kwa hiyo kama aliwatoa, maana yake alifaidi baraka za wale alizowatoa. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Kuna watu wengi ambao Yesu amewatoa. Hata leo nafaidi matunda ya kile ambacho Yesu amewatoa. Nilikuwa namtolea mwinjilisti mfano hapo. Kuna mama amelipa kiwanja. Leo mke wangu ndio walikuwa na uhakiki wa mwisho. Tumepewa namba 3. Kiwanja namba 3. Kina 28 kwa 33 miguu. Square mita sijui 900 sijui karibia 1000. Sio ndogo. Damu ya Yesu. Damu ya wakishatoka hawawi wagumu, wanatoa tu. Mtu anasema shamba langu natoa kwa ajili ya kanisa. Nendeni mkalime. Ametoka kwenye kifungo. Amepata sehemu ya 10, analeta sehemu ya 10. Amevuna malimbuko, ataleta malimbuko. Leo malimbuko yanaenda wapi? Watu wamefungwa na malimbuko yao. Tuko kanisani na viwiliwili vya watu, lakini watu wamefungwa, wako huko, wamefichwa kwenye mashimo, kwenye mapango. Biblia inasema watu hao ni watu walioibiwa, ni watu walionaswa, ni watu waliofichwa kwenye mashimo na kwenye mapango, lakini hakuna asemaye rudisha. Zekaria alipoona hivyo akasema no, nitawatoa, nitawatoa kwa damu ya Yesu. Lazima niachilie damu ya Yesu kwenye hayo mapango, kwenye hayo mashimo ambayo yana kiu. Wakitoka kiu imeondoka kwao, wakija kwangu ni safi. Mimi nitawafaidi, kwa Mungu atawafaidi. Sikiliza mamangu, ukishafunguliwa kutoa sadaka huambiwi. Sasa hata haya unatoa nini wakati na za kwako zote zimefungwa? Yaani nikiukamata mzee ninakamata kila kitu. Wana wa Israeli walipokamatwa vitu vyao vyote vilikamatwa. Fedha yao ilikamatwa, dhahabu zao zilikamatwa, ng'ombe zao zilikamatwa, kondoo zao zilikamatwa. Hawana uhuru navyo, hawana. Na ndio maana Mungu anawaambia mkitoka msitoke mikono mitupu, nendeni, chukueni, twaeni. Uweza wa damu ya Yesu. Mwambie jirani yako uweza wa damu ya Yesu katika majaribu. Haleluya. Inawezekana.
Nimewatoa, nimewatoa. Natamani na wewe utoke kwa jina la Yesu. Natamani wewe utoke kwa jina la Yesu. Natamani wamama wazuri watoke kwa jina la Yesu. Natamani wababa wazuri watoke kwa jina la Yesu. Natamani uzao wako utoke kwenye hayo mapango, utoke kwenye hayo mashimo. Uzao wako wa kiume na wa kike utoke. Kanisa la Bwana litoke kwenye hayo mashimo. Likitoka litastarehe, likitoka litakuwa na mashamshamu, likitoka litakuwa na utukufu, halitakuwa na dhiki, halitakuwa na taabu. Tutafika tutasema tutajenga. Na watu unaoambiwa wajenge mzee. Ambia lete 10,000 katibu. Mpaka apate 10,000 amelia mpaka. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine alikuja analia. Alipigia simu kipindi kile cha corona, ananiambia mtumishi, naomba msaada wako. Kama huwezi kunisaidia niende kwa wale wengine wakanisaidia. Yaani anajaribu kuangalia, je, yaani kama ananitisha. Nikamwambia sikiliza, nitakusaidia wala usiogope. Mkaka alikuwa amepata kichaa. Amevua nguo, yuko amevuliwa nguo. Yuko hospitali ya kichaa pale Dodoma. Nikamwambia sikiliza, huyo ni mzima, anaenda kutoka. Watu namwambia hivyo akataka kujitelekeza hospitalini akimbie. Watu wa corona mwaka juzi 2020. Hata kukimbia ilikuwa mwezi wa 5 kwenda wa 6. Nikamwambia huyu ni mzima, inaisha. Akaniambia haiwezekani. Wewe mchungaji wewe bali. Nikamwambia sikiliza, wewe tu. Nilipofika nikaachilia kwanza damu ya Yesu kwenye kuta. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Akatoka mle ndani akaanza kunywa maziwa. Alikuwa amezira hali chochote wala hagusi chochote. Akanywa maziwa kikombe. Pale kidogo kama imani inaanza kurudi. Nikamwambia sikiliza, tutakiwa tuombe atoke hapa. Madaktari wakasema no, huyu sio kutibiwa hapa, aenda akatafuta huduma namna nyingine. Nikamwambia hiyo ndio nzuri. Lete, piga. Baada ya kufunguka yule mama, leo wamejenga mpaka na nyumba yao. Nyumba nzuri, eneo la wanakoishi matajiri kisasa Dodoma. Wanaishi matajiri, sio wewe huwezi kwenda kukaa wewe hai. Yaani wewe kapuku ukakae kisasa. Kiwanja shinga milioni 30, milioni 40. Kiwanja tu hujajenga nyumba. Jamaa kajenga kule. Mwaka jana 2021 nilikuwa Ubaruku mwezi wa 4. Ile Pasaka kama hii. Yaani Pasaka zote jamani zinanikuta nje. Nilikuwa Ubaruku. Nilikuwa nahubiri. Akanipigia akaniambia mchungaji uko wapi? Nikamwambia sipo. Asema nataka tuje nyumbani tuje tukuone Pasaka hii. Nikamwambia sipo. Akaambia sasa lakini tutafika nyumbani tutawasalimia. Nikamwambia hamna shida. Alifika amebeba dumu la juisi lita 5. Juisi safi ya pera. Sio isiyo ya kununua dukani, imetengenezwa safi, juisi safi. Imejaa top lita 5. Amebeba na jogoo, yule jogoo ni mkubwa, unajua mkubwa. Amebeba na hela ya kununulia viungo na ubwabwa wa kulia jogoo. Aambia mchungaji, ukifika uje uone nyumbani kwetu. Nikamwambia nyumbani kwetu si hapo pale tumehama. Tumeshamaliza kwetu. Nikamwambia acha utani. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, mwaka huu kabla ya mwezi wa 5, mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 5, mwaka huu kabla ya mwezi wa 5 wamehamia kwao. Uweza wa damu ya Yesu. Uweza wa damu. Vimefanyika vitu vingi. Hata kwako itawezekana. Ukitoka na vitu vyako vingi utaanza kushangaa vinaenda, vinasogea. Alafu na wewe unashangaa. Na wewe unafanyaje? Na wewe unafanyaje? Bwana asifiwe. Maliza mstari wa mwisho. Petro 1:18. Ndio baba.
Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika,
kwa fedha au dhahabu,
kwa fedha au dhahabu,
mpate kutoka katika mwendo usiofaa
mpate kutoka katika mwendo usiofaa au mwenendo usiofaa.
Mliopokea kwa baba zenu. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili upate kutoka kwenye hivyo vifungo, hamhitajiwi fedha, hamhitajiwi dhahabu, hamhitajiwi ni damu ya Yesu Kristo. Kuna mienendo na tabia mlizonazo. Nimesema saa zile, kuna mtu ambaye kwa uongo yani umkuti. Yaani anakuambia uongo, ukiangalia unaweza ukasema ni ukweli mama. Sema. Yaani uongo anaokuambia unaweza ukasema ni ukweli, lakini ni uongo. Alafu wengine wanasema ni uongo ulio, ni uongo mtakatifu. Choka. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu anaweza akisio wewe, lakini mimi sisema ni wewe. Kuna watu wanasema uongo hujawahi kuona. Na anakusemea uongo unaamini ni ukweli, lakini nini? Tena ni uongo, yaani uongo uliopitiliza. Na akiwa anaongea huo uongo mzee, yaani acha kabisa, acha. Mchungaji anasema uongo ni mwenendo aliourithi kutoka kwa nani? Kwa baba au kwa mama yake. Anasema lakini mnakombolewa kutoka kwenye hivyo vifungo. Maanake ukishaanza kusema uongo, kule amewaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na kazi mnazozifanya ni za baba yenu Ibilisi. Ukishuka kule chini kwenye ile Yohana 8, si ndio? Anasema nyinyi mnasema sio watumwa, lakini laiti mngelijua kwamba nyinyi msingekuwa watumwa, mbona mnafanya haya mambo ambayo sio ya kiungu, sio mambo ambayo walistahili kufanya watu ambao sio wafungwa, sio watumwa, sio watu ambao walitakiwa wayafanye hayo, sio watu ambao mlitakiwa myafanye hayo. Kwa hiyo mnafanya hivi kwa sababu nyinyi ni watumwa. Wale tunaoenda kwa waganga, Bwana Yesu asifiwe. Jisaidie na Mungu akusaidie. Jisaidie. Tafuta huo msaada, tafuta huo mstari kwenye Biblia huko. Na mtu akianza kutetea hiyo, usifanye mchezo. Asee, hamna, hakuna mtu yote aliyewahi kufanikiwa ambaye ukianza kupata hela lazima uwe na kitu cha kukulinda, lazima uwe na kitu cha kukukinga. Nani amekudanganya? Damu ya Yesu pekee ulinzi tosha. Hakuna kinacholinda zaidi ya damu ya Yesu. Achilia kwa imani. Alafu kama kuna mtu atasogea. Damu ya Yesu achilia kwa imani. Siku moja niliwahi kuingia mjini, kukutana na wazee. Unajua kuna watu ukifika tu ukitizama hizi chata unajua hizi chata hizi ni namba chafu. Hizi ni namba nini? Hizi ni namba chafu. Nikakuta wanazungumza mambo ya uchawi. Ni asubuhi ile saa 12 karibia saa 1 katikati ya mji. Nilikuwa nimeenda kununua vocha. Watu walikuwa na kiduka. Watu walikuwa nakuwa ni mbishi sana kumtumikia Mungu. Mungu akaamua kufunga kile kiduka. Sasa angalia. Sasa nimeamka ili niende nikatafute vocha alafu niende kwa shughuli zangu. Mimi ni fundi sofa pia. Basi nimeingia nikakutana na vile vizee vinakunywa kahawa. Mimi sio mnywaji wa kahawa, nishaacha naye. Basi vinasema iseo, kuna watu wachawi jamani. Watu wachawi wanazungumza uchawi uchawi. Nikauliza hivi nyie, mnaogopa uchawi? Mnaogopa uchawi? Wakaniuliza hivi wewe, hivi mtoto umetoka wapi? Nikauliza nyie, mnaogopa uchawi? Kama kuna mchawi ambaye anaweza kuloga mawe yakapasuka pasuka, aniloge. Si hapa. Wakusanyane wachawi wote hapa mjini waje. Mzee akanitizama, nikaona kimoja kingine, wote wakatawanyika. Mke wangu. Kitu gani kiliwatawanya? Eh? Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sikiliza, walipokuwa wanakuja wanataka kumshika. Nani huyo? Yesu. Wanamwangalia anapita katikati yao, wanafanyaje? Anaenda. Kwani unafikiri Yesu angeamua tu wale anasema nyie. Liko jamaa mmoja alikuwa anaitwa Elia. Kimetumwa kikosi cha 50, akaambia nyie, mnacheza na mimi? Nitamoto.